Walioachwa na Hamida kinazidi kuongezeka namba yake. Da, umwaka huu 2020 na maumivu, Valentine na makovu. Tusikitike kidogo jamani. Star mwingine wa Bongo Flava ameingia kwenye chama cha waliopigwa kibuti na Hamida. We, stop! Nani anapiga makofi huyo? Beka Flavour.
Mzee baba.
Mzee baba, mambo vipi?
Poa, ni aje?
Beka Flavour.
Inakuwaje?
Aise poa, wapi hiyo?
Niko maskani, sema natoka kwa sehemu naelekea.
Ah, sasa Beka. Ah, bwana mimi unajua nimejiunga kwenye chama.
Chama gani tena?
Kuna chama chetu tuko mimi, Stamina, Mabeste.
Ndio chama gani iko chako wewe Stamina mabest?
Ya wana fulani hivi ambao kuna wanamuziki lakini kama hivyo kuna wambea ndani.
Kwa hiyo unataka na mimi uniunganishe kwenye chama la wambea au?
Ndo hapa tuko kwenye kikao tukuandike jina.
Jina nini bwana, mimi sio mbea.
Sio chama la wambea, yani ndio kwamba kuna Stamina humo, kuna mabeste.
Sasa sawa, namjua Stamina, namjua Mabeste. Sasa hilo chama gani tena hilo? Yaani linahusiana na nini yani?
Mbele kuna faida huko mbele, tukuandike jina.
Sitaki niandike jina, mimi sijui faida yake.
Ah, nani chama cha nani?
Kwa nini?
Wana waliochezea
Wamechezea nini mzee?
kutoka kwa Hamida.
Wamechezea kutoka kwa Hamida. Kwa hiyo sasa unamaanisha nini yani? Yaani mbona unawakejeli watu? Kwa hiyo unamwona yani mwenzio Stamina matatizo amempata alafu ona mkejeli kachezewa tena, kachezea kutoka kwa Hamida. Mabeste watu nasikia kabisa wanaona ni swala la kuwaombea hapo unawacheka rafiki yangu.
Amna.
Unasababisha na mimi nicheke nionekane na wacheka.
Wewe sasa ndo unachonganisha, unachochea mzee baba.
Ni wewe huyo, sio mimi tena. Sasa umeniambia chama la wana walolizwa walogaragazwa na Hamida sio nini, si manake nini hapo?
Nimependa hiyo. Chama cha wana waliogaragazwa na Hamida.
Haya majambo ya kusikitika.
Wewe si pia ume nani na Shemela?
Yamefanyaje?
Simepigana chini na nani? Happy.
Sisi tumekubaliana tu kila mmoja afanye maisha yake basi. Kwa hiyo hakuna mpango wa Hamida hapa kugaragazana kufanya nini, hamna hapa.
Asante. Asante. Mna muda gani tangu mmeachana?
Ni unajua wewe kipindi umenipigia simu, wewe ulishanipigia simu mimi Sudi. Na mimi sitaki vitu vyangu kuviwekaga private, kuweka yani kuweka hivi, kuweka nje nje kila mtu ajue, mimi sipendi kabisa, ni sijawahi kulelewa huko.
Nakumbuka. Yaani wewe ni mtu mzuri sana
Lakini ndio maana nilikukatalia nifanye, lakini kipindi kile kulikuwa kidogo kuna utofauti, baadaye akaishaisha, lakini amerudi tena, tumeachana. Sasa hizi inabidi niongee tu kweli, kwa sababu nikificha sana, kuna wakati naweza nikaonekana mimi mpumbavu kwa watu ambao wananizunguka. Unajua ukiwa unaishi tofauti na mwanamke, kuna watu wanaweza kukutana naye sehemu tofauti tofauti, alafu akahisi kwamba huyu labda anatokea kwa Beka anakuja kufanya vitu vya ajabu, au anafanyaje, inaweza katokea hivi.
Kama unachapiwa hivi.
So mimi kama labda unachapiwa, kabla unafanyaje. Kwa hiyo ili sitokee hilo na mtu asije akapiga simu atapomwona kokote au kokote akaniuliza mimi bwana watu muone hivi. Sasa hizi naliweka wazi kwamba sipo kwenye mahusiano na mama mtoto wangu, tumetengana.
Lakini unajua ukiongea ukweli kama hivi maana yake hata unakuwa ukosi bebeze.
Sikosi bebe. Bebe za nini sasa?
Si zile za nani? Unajua ukiwa kwenye loki hivi watu wanakuwa wanajua wewe una mtu.
Hamna kitu kama hicho. Mimi sijui, yani mimi sijawahi kukaa kuota kupata bebe, sijawahi kuota kufikiria yani sio nini, yani mimi sijawahi kufikiria hivyo vitu. Ningefikiriaga hivyo vitu vya kupata bebe basi sasa nisingeweza hata kuishi naye kwa muda ambao tumeishi wote. Nisingeweza kwa sababu kama ni block basi nimejiblock muda mrefu sana, miaka mingi sana. Kwa hiyo mimi hivyo vitu huwa sivifikirii na sijawahi kuvifikiria. Na hata sasa hivi tumetengana kwa sababu ambazo zinatuhusu wenyewe binafsi. Tumekubaliana kwa amani kabisa, yeye akaishi maisha yake na mimi naishi maisha yangu, lakini tuna mtoto tunamlea fresh kabisa, kwa hiyo hakuna ubaya.
Ile pisi kali sana.
Kali sana Kali sana. Yani Mama Ali yani ni bonge ya chuma chombo.
Ilikuwaje akakuacha au ndo wakulungwa?
Tumeachana bana, nimeachwa vipi? Kuachwa unajua?
Nani kamwacha mwenzake?
Tumeachana, yani tumekubaliana. Sasa unaonaje hapa time iliyofika basi kila mmoja aendelee na mipango yake.
Nani alisema?
Fresh. Na wewe uko fresh, fresh, fresh.
Nani alikuwa wa kwanza kusema hivyo?
Unasemaje?
Kusema kwamba muda umefika tuachane.
Sikumbuki nani alianza kusema, lakini nakumbuka kwamba tulikubaliana.
Aslay naye ndugu yako wakulungwa akapita naye.
Tesi.
Sio mbaya, sio mbaya, ni kitu kizuri. Sasa kama mtu mnaachana watu wasipite naye.
Hamida akitaka mrudiane utakubali?
Rudiane nini?
Mlee mtoto.
Rudiana nini yani? Kurudiana aje?
Mrudiane alafu mlee mtoto wenu.
Hakuna, mtoto analeleka tu hata kama hatujarudiana.
Pole bwana.
Pole ya nini? Mimi sijafiwa.
He.